Je, umefanikisha malengo yako? Fanya maombi haya ili uweze kufanikisha malengo yako. Na ni utaratibu kabisa wa kiroho ya kwamba kabla haujapeleka haja ya moyo wako kwa Mungu ama haujaomba chochote kwa Mungu, basi unaanza na kumshukuru Mungu ya kwamba Mungu nakushukuru, umefanya moja, umefanya mbili. Tambua hayo machache ambayo haukufanya kwa akili zako. Hata uhai ulionao sio kwa akili zako. Tambua uhai ulionao, uzima ulionao, ya kwamba ni Mungu. Sasa utakapotambua hivyo kwa kumshukuru Mungu, ndipo nenda kaombe toba. Tunasema toba au maombi ya rehema. Haya ni maombi ambayo naomba kumwambia Mungu nisamehe. Na ukiomba hapo sasa unakuwa huru. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu atakuwa tayari kabisa kukusikiliza. Sasa nimeanza na kichwa pale kwamba je, umefikia malengo? Kila mtu anapoishi hapa duniani anakuwa na malengo fulani kwamba nataka nifike hatua hii. Mungu naye ameweka kitu kwa mtu, msukumo ya kwamba wewe unatakiwa ufike, au wewe ni wa hivi, au wewe unapaswa kuwa hapa. Sasa mara nyingi watu hawafikii malengo yao. Ndio maana sasa nataka tuombe maombi haya, nikupe mwongozo huu namna ya kuomba ili ufikie malengo yako. Tukasome kile kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. 10. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Unaona? Sasa kuna siri hapa. Mungu anashughulika hapa na masikio ya watu na macho ya watu, ya kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza kawa wanatazama lakini hawaoni, ama wanasikiliza lakini hawasikii. Na anasema kwa hiyo hawataweza kufahamu, manake hawataweza kufahamu, na pili hawataweza kurejea kwenye nafasi zao ambazo Mungu amekusudia, na tatu hawataweza kuponywa. Na unahitaji kufahamu ili uweze kufikia malengo yako. Yamkini umeandika kwamba mimi nitakuwa 1 2 3, lakini kufahamu utapitia njia ipi, ni nani atakusaidia, utatumia vitu gani, lini utafanya, haujui. Unapaswa kufahamu ili ujue ni njia gani, mtu gani, chombo gani, ni lini, ni wapi. Ndio maana sasa maombi ambayo tutaomba sasa ni kumwambia Mungu, ulianzisha jambo hili kwenye mawazo yangu, pengine limetoka kwenye mawazo, umelianzisha tayari. Mwambie Mungu, we ni mwanzo na mwisho, kamilisha. Fungua macho yangu, fungua masikio yangu, fungua ufahamu wangu, nipate kuponywa, nipate kufahamu nini nifanye, wapi niende, yupi nimtafute, nani unaniunganisha na nani. Kwa kuomba hivyo tu kwamba Mungu, ninakuomba kamilisha mapenzi yako yakatimie, unifungue macho yangu yaone, masikio yangu yasikie sauti yako, maagizo yako, macho yangu yakaone wapi baraka zangu zipo, yakamuone mtu aliyebeba baraka zangu, yakaone njia nitakayotumia. Baada ya kuomba maombi haya, mimi sijui utaomba kwa muda gani, na hivyo kwa maombi hayo utafikia malengo yako. Barikiwa sana, amen.